Tembo anaposikia mlio kama huo, basi unamkimbiza, anahisi kama labda ni risasi ambayo ndio imesababisha mlio huo. Kwa majina naitwa Ali Thabiti Mbugi, ni mhifadhi na mwelimishaji kutoka shirika la WWF. Tupo hapa katika wilaya ya Namtumbo, halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, kwa ajili ya kutoa elimu juu ya kujikinga na wanyama waharibifu. Na mbali na mafunzo au na elimu, pia tumekuwa tukihusika na kutoa msaada wa vifaa mbalimbali ambavyo vitatumika kama nyenzo za kusaidia katika kupunguza uharibifu huu katika tembo, na kufunga, kugawa vifaa vinavyoitwa vilipuzi, ambavyo kwa wilaya ya Namtumbo tumetoa vilipuzi 400. Tunatoa magunia ya pilipili, tumetoa vikamba, lakini pia tumetoa vitambaa vya pamba ambavyo vinahusika katika utengenezaji wa wigo wa pilipili ambao unasaidia kuzuia tembo wasiharibu mashamba ya wananchi. Na sasa tuko katika, ndio tunakaribia kuingia katika msimu wa kilimo. Kwa hiyo hii kazi ambayo tunakwenda kuifanya ni kabla ya uharibifu kuanza. Kwa mkoa wa Ruvuma tutatoa vilipuzi 800. Tunatarajia kutoa vilipuzi 800, na upande wa kwa maana ya kwamba mgawanyiko wa 400 kila wilaya. Halmashauri ya wilaya Namtumbo tumetoa 400, na upande wa wilaya ya Tunduru pia tumetoa vilipuzi 400. Na kwa upande wa vijiji tuna vijiji vitano ambavyo tumefanya elimu ya uelimishaji, tumefanya uelimishaji wa mbinu mbadala za kuwazuia tembo hawa. Na kwa huko pia vijiji hivyo ni Nambecha na Ikesi, Kitanda. Hivi ni vijiji ambavyo tumefanyia kazi. Lakini pia tumeweza kutoa matirio mengine tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na mbegu za pilipili ambazo zitatumika kupandwa katika msimu huu, ili mwakani wananchi wasilazimike kwenda kununua pilipili hizi, ila watazitoa katika mashamba yao na kuweza.
Mimi nawashukuru sana kwa hilo. Ni kweli kwamba katika wilaya Namtumbo tuna matatizo ya wanyama waharibifu, hasa wanapokuja maeneo ya raia na wakati mwingine anaenda mpaka mashambani. Ukiangalia mkulima mtaji wake ni nguvu zake mwenyewe na uwekezaji anaofanya ni kilimo anachokilima anachofanya kwa msimu. Lakini inapokuja kufikia hatua ya kuona kwamba yale mazao yameharibiwa na wanyama waharibifu, inakuwa ni pigo kwake. Na asilimia kubwa ya wakulima wetu kama mnavyofahamu, mazao haya yanalimwa lakini hayawekewi bima. Lakini tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Inapotokea kwamba hawa wanyama wanaingia kwenye maeneo ya raia, mifumo ipo, mifumo ya aina mbalimbali ya kitaalamu ambayo ni ya kuhakikisha hawa wanyama hawaingii kwenye maeneo ya mazao ya wakulima au wanafukuzwa kwa njia salama kurudi kwenye maeneo yao. Na hili ndilo ambalo mmekuja kulitekeleza siku hii ya leo. Kwa niaba ya serikali na wakazi wote wa wilaya ya Namtumbo, sisi tunawashukuru sana na tuhakikishie kutu kwamba msaada mnayoitoa tunaithamini na tutaifanyia kazi. Sisi kama viongozi tutashirikiana na wananchi wetu kuhakikisha kwamba hawa wanyama waharibifu wanarejeshwa kwenye maeneo yao ya asili au ambayo wameyazoea na hawafanyi uharibifu kwenye maeneo ya raia au kwenye mazao yao. Ninachoshukuru zaidi ni kwamba kwa wenzetu kuna lugha ambayo tunasema utoaji wenu msaada huu, kuna kitu tunaita proactive, kwamba mmeamua kukitekeleza kabla ya msimu wa mazao haujafika. Na hiyo inatupa nafasi sisi kama serikali kuandaa watu wetu hata namna ya kuvitumia vifaa ambavyo mmevileta, ili inapofikia wakati wa kutumika viweze kutumika pasavyo, kwa sababu wananchi watakuwa wamepata mazoezi, wameelekezwa.